Charlie Black, Erick Omondi, Oga Obinna. These guys are my boys. This Dr. Ofweneke, these are my friends. This is family to me these days. Ikianza hivyo haikuwa hivyo. Mimi I am single. So mnaona sina pete? Yes, mimi sina pete. So kama una hela na una sura nzuri itakayonipa mtoto mzuri. Mimi I'm looking for a pretty baby daddy.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi, na asante sana kwa support yenu bwana. Kama si nyinyi singekuwa nimefika hizi 18K subscribers maze, na itakuwa fadhali zaidi mkinifikisha 20K subscribers maze. Na leo kuna mwanadada fulani hivi, mwanadada fulani amazing, ukimwangalia ni mali safi aise. Siona peke yako bwana, unajua ukisema sana nataka kama mambo vipi dada?
Poa sana, uko aje?
Niko fresh tu. Unaonekana mrembo mami leo.
Oh, leo sikuangi mrembo we.
Unapendeza kweli. Unaonekana so hivi ni kweli unaonekana kila siku.
Thank you though, asante my dear.
Uko sawa sana, na mimi nataka tupige story moja mbili tatu tuone itakuwaje. Hebu sasa tuelezee wewe ni nani na unafanya kazi gani, angalau watu wakujue zaidi.
Naam. Aya, so please allow me to mix up. Nikubalishe ni mix Kiswahili na Kiingereza. So kwa majina mimi ni Grace Makena, mimi najulikana sana kama Kesh Gracie. Hilo ndilo jina langu la usanii, quote and quote. Juu Instagram ndo mostly niko mkubwa huko. So wananijua kama Kesh Gracie, lakini pia mimi ni content creator, Glow Up with Makena, na pia mimi ni promoter, digital wanaitwa nini, marketers, na pia mimi ni influencer. So that is what I do basically. Nilipursue broadcast journalism back in campus. So I'm within my course, nafanya course yangu.
Within your course hiyo, hujaenda kando ya course, si ni kweli?
Yes.
So najua una channel ambayo inaitwa Glow with Makena, si ndio? So oh, Glow Up with Makena, si ndio? So ulikujaje na hii idea hadi ukasema hivi ndo nafaa nianze ile na niweke hili jina kabisa yani?
Oh wow, the name came up so funnily. Juu number one, I think I've said this. Nilianza YouTube yangu juu ya kukosa kazi. Nilikuwa nimegraduate already, my classmates wangu walikuwa wamepata kazi 1 2 3. So mimi nilikuwa tu nyumbani nimezubaa, sina kitu ya kufanya. I'm just there. Wazazi wangu wanaenda shule, wanaenda job asubuhi, sister yangu ako boarding, so mimi niko tu hapo nyumbani nimeboeka. So ikafika point karibu nipate depression. Karibu sikupata depression, but karibu nipate depression. So mimi nikamwambia, ilikuwa April, ilikuwa last year April. Nikamwambia mamangu, "Hey, mom, dad, mimi kuna vile kidogo iko kwa nyumbani kidogo haifresh, I need to make a life out of myself. Unajua kukaa hapa pia nikingoja, unajua nilikuwa nimeapply emails mingi nikitafuta kazi na sikupata. Hakuna yenye ilikuwa na reply, na yenye ili reply ilikuwa con, a story for another day. I'll tell you my con story some other time. But so nilikuwa na set, sikuwa najaribu, nilikuwa najaribu ku apply makazi kwa emails, sikuwa napata. So mimi vile nilikosa kazi, nikaambia okay, nikafikiria tu nikaona, what else can Makena do? Mimi nikajiambia napenda kutravel na napenda sana kuongea na watu and kumeet new people. So nikajiambia mbona since nimefanya broadcast journalism, that's what I pursued in campus, mbona usifanye something in line with, unajua yangu mostly nikifanya ilikuwa juu ya kukosa kazi na pia exposure. Nilikuwa nataka kitu cha kuni expose out there. Unajua sasa nikiwa na show yangu, it's easier for people like Kiss wenye walikuja wakanipa kazi, wani notice, waniambie, "Hey, Makena, we can see a girl over there who is doing such a good job. Tumeona talanta yake, si lazima uite my auditions, and she's doing such an amazing job." Though nilitoa audition set nilienda chini ya maji, but you understand it's easier for me kuliko mwenye kabisa hajafanya lolote, hana point of reference. So mi nikaambia mamangu April kidogo alikuwa hesitant juu hakuna mtu mwingine kwa familia yetu ako kwa entertainment scene. I'm the first celebrity. So it was really hard for them, but the good thing with my parents, hawakuangi closed minded, especially kwa sababu walikuwa wameni watch nikiapply hizo my jobs na nikakosa, so they knew this was the last option, and since it was in my heart, na wazazi wangu wanajua anything that I decide from my heart, si kitu nimeambiwa nifanye, kitu nimejiambia mimi mwenyewe nifanye na nataka kufanya kabisa. Walikuwa wananikubalishanga, walionanga kabisa kama ni Makena ameamua kufanya hivyo lazima tu litafaulu, of course Mungu akiwa mbele. So nikafanya hivyo, nikakuja, wakaniuliza, "Do you have a plan?" Mimi nikamwambia hapana, mimi sina plan. So akaniambia, "So what do you plan to do?" Mimi nikamwambia so niko na
Kabla hujaendelea, ngoja nikukate kidogo Mamilo. So nikikuuliza, umesema karibu upate depression. So ni vipi ilifanyaje mpaka ni hukupata hiyo depression maybe?
Sikupata depression cause when I was at the verge of getting that depression ndo hii idea ya YouTube ilikuja. Na ndo nikaanza sasa kufanya, like nikakuwa occupied, you get? Mimi siwezi sema nilienda therapy au niliongelesha nani. Honestly sikuongelesha hata wazazi wangu kujua nilikuwa depressed or as in nilikuwa almost, nilikuwa stressed, acha tuseme stressed. Wazazi wangu kujua nilikuwa stressed, wao waliona tu, unajua mzazi akiona haukosi chakula, haukosi malazi, haukosi mavazi, chenye unataka bado unasema mama nataka, bado unanunuliwa kwao kidogo, unajua ni mamako, wewe bado ni mtoto wake, hata ukiwa 50 atakoka bado kwake na tu sawa. But wewe kama mwenyewe unajua kabisa unakomana, uko na uwezo wa kujitengeneza maisha yako, hauwezi kubali hayo. So wazazi wangu, with all the love, they wanted me to stay at home until I got a job. Job walikuwa na believe 8 to 5 is the life, ndo nipate hiyo consistent, like a stable salary ila kila mwezi.
Okay, so ulikujaje na idea sasa ya
Ya Glow Up with Makena. Yeah, so that was what I was getting. So wakaniuliza, "Do you have a plan?" Nikamwambia sina plan. The only plan is I have a videographer, like I have a guy who has a camera yenye za record video. So kwa like now celebrities, juu napanga kuinterview celebrities, utatoa wapi? Mimi nikamwambia, "Mom, look, as long as akili yangu iko hapo, mimi nitaenda to all the events. I don't have a good, like a strategic plan, but I will do it. Let me just start, vitu zitajipanga huko mbele." So ndo sasa hivyo nikakuja nika text IG best yangu fulani hapo, videographer, nikamwambia, "Hi, I have this idea but sina equipment na sina pesa za kulipa for now, niko na hiyo ya transport na chakula." So ako like, "Eh, sawa, cause hata mimi saizi sina kazi but niko na equipment, we can collaborate." So hivyo ndivyo tuli collaborate. So nile to come up with a name, nikaangalia Makena TV, nikaona kila mtu anasema Makena TV, Grace TV, yani kila kitu ni TV, ama Makena Show. Nikaona tu acha tu, this was just a random thought, honestly. Glow Up with Makena was just a random thought. I wanted my name in it, but say your Glow Up With ilikuwa more of the meaning of glow ni kufurahisha watu, kupendeza watu, like glowing your mind up. It's not all about makeup. Juu mtu akisikia hivyo watu uliza, "Eh, kwani ni makeup show?" I'm like, "Hapana, si makeup." Glow Up with Makena is more of glowing your minds up. Yani kukuelimisha, kukufurahisha, just glowing. Unajua kuglow pia ni kufurahi tu. Ukiambiwa una glow leo, umefurahia, si lazima iwe umepaka makeup. So that's how the name came up. I wanted my name in it, Makena, and still I wanted something to associate the brand with it.
Okay, so umeanza ku interview ma celebs. How was the feeling maybe? Unajua we bado umewatafuta umewapata. Sasa umeanza ku interview. How was the feeling? Niliona uki interview akina Thee Pluto, ni watu wakubwa wakubwa sana. So akina kuna yule jamaa ambaye alikuwa yeah.
OJ. Hiyo ndio iliniuza kabisa.
Yeah, sure. So ilikuwaje mpaka ukawafikia na how was the feeling?
So kuwafikia mimi, I used to go to all the events. Vile nimesema tu, my parents were my biggest sponsors. Unajua sikuwa na source of income, mama, sikuwa employed. So mimi nikamwambia mom, hii weekend kuna event iko KNT na Erick Omondi will be performing. So nilikuwa na make sure nikienda hiyo event, nime make sure nimepatana na hiyo Erick Omondi. So number one, nilikuwa naenda events zote. Number two, mimi nilikuwa na wa DM pale Instagram. Kama Willis Raburu, I remember me, I DM'd him on Instagram and he replied. These guys, imagine they are not bad. As much as akona 1 million followers, usikuwe na ile woga, eh, huyo hataona text yangu. Wewe mtext, akiona sawa. Asipoona, at least you tried. So for me, a lot of them, almost all of them usually see my text. Why? I don't know, cause bado nilikuwa mdogo, nilikuwa na 800 followers your time. So unapata na DM, na wa DM naenda events, na pia sasa of course kuombaomba namba, kama sasa na make friendship na presenter Ali, yeye ni beshte yangu wa undani, as in guy, Kiswahili ni ngumu, inaweza tokea vibaya. As in ni beshte yangu, like you see those true friends, real friends.
Of course.
Yani real friends. So namwambia kama Ali, sasa sijasema nishaimomba namba, msinikujie nyinyi maceleb na wajua sana. But anyway, yes, nilikuwa nakuja kwake, naenda kwa watu sasa kama Ali, nimependa tu example na yeye anajulikana. Naenda kama Mungai Eve, namwambia, "Hi Mungai, so Joy ni beshte yangu, so nisaidia namba ya ringtone." I try my luck. Sikuwa namwambia please niongelele kwake. Nilikuwa nasema wewe nipe namba nijiongelele, akikubali sawa, akikataa sawa basi. So pia hiyo kuomba namba, kwa interact, and I think my aggressiveness and confidence pia ime play a big role, and my personality, because I love people. Mimi hupenda kuongea tu.
Okay, so unajua chochote kina changamoto zake. Ni changamoto gani maybe ushaipitia sasa ushaanza Glow Up with Makena imeshika sana, ushajulikana sana. So ni changamoto gani maybe ushaikumbana nazo sasa tayari ushajulikana?
Kukosa content. And by kukosa content, because mi nimejichannel na kitu moja, kuinterview celebrities. Mi sifanyangi maudaku ama anything else. So napata hii wiki, kama hii wiki yote sina interview yoyote na msanii yoyote, cause mara sijui msanii ako wapi, mara ako busy, mara ananiambia ki Makena tufanye next week. Yani so napata hii wiki yote sina content. Na siwezi tu force content, because mine nishaji channel. So I'm really slow with my content. Sometimes kuna ile wiki of course nitapata kama saba na tutazi upload zote, but kuna ile time utapata niko dry na content. So kosa content pia nikianza kudharauliwa of course na wasanii juu wako like, wewe ni nani unaniongelesha? Mungai Eve kwa hapa, mbona nikupe interview wewe? But unajua mimi sijai kuwa na ile roho ya ku give up. Mimi ni yule msemi hujiambia liwe liwapo, mimi I will get what I want. Hata kwa it's not from you, Eric. I will go to Oga Obinna and I will convince him. So ukikataa, bado I'll have gotten another plus one big person. Yes.
Okay, so unajua kando na changamoto na bado umefikisha channel yako far sana. I can see you have 16,000 subscribers, ndio? So ni achievement gani kando na kuwa na 16,000 subscribers, ni achievement gani maybe ambayo utaweza jivunia?
Achievements. Meachi honestly kuweza kuinterview everyone that I have interviewed, because I believe na watu sema ni maringo ama madharau, sijui. Watu sema mbona Makena na interview to the cream de la creams. Kama umeangalia channel yangu, ukiangalia tu msanii mwenye nime interview lazima tu unamjua. Ruga, kina Jalango, yani hao watu wote wenye nime interview. Anaitwa nani huyu? Charlie Black, Erick Omondi, Oga Obinna. These guys are my boys. This Dr. Ofweneke, these are my friends. This is family to me these days. Ikianza hivyo haikuwa hivyo, sio wote walikuwa tulikuwa hivi na wao.
Tushazungumzia achievements, tushazungumzia vitu ambavyo umepitia. So unajua pia ni vizuri tujue kama hivi uko single ama bado umechukuliwa, una mchumba, una mshikaji maybe.
Mshikaji, mchumba, those are new words. What are those?
Mchumba nimekosea, mchumba.
Naelewa, naelewa. Naelewa, I'm just messing with you. What are those though? Mimi I am single. So mnaona sina pete? Yes, mimi sina pete. So kama una hela na una sura nzuri itakayonipa mtoto mzuri. Mimi I'm looking for a pretty baby daddy. Mimi sitaki tu mtu mwenye atanipea. Hata nikiangalia, hata nikidate by the way, mimi naangalia pia sura ya mtoto. Yeah, I'm caring about my future. So just kidding though. But yes, if you're cute, you have the money and you have the vision, like we can work together very hard, then definitely you are my ideal man. Hit that DM, Kesh Gracie, I will definitely reply.
So in short uko single, Mamilo?
And niko single.
Hey, jamani, sawa tu watakufu. Umesikia ako single bwana, mDM pale nini Instagram, alafu angalau ikuwe ndio hivyo upate mchumba, ni mwanadada fulani hivi amazing, mrembo, alafu ni mwanadada fulani ambaye anajua kuongea vizuri, unaelewa? So hebu sasa watakupata wapi maybe wakikufuatilia watakupata sehemu gani?
Aya, so mkimfuatilia mimi napatikana Glow Up with Makena pale YouTube, napatikana pia Instagram pale Kesh Gracie, napatikana Pete's Cafe pale Kilimani, Nyangumi Road na Bavaria Gardens. So ukinikosa social media wewe kuja tu on location. That's where I shoot my videos from. So unaweza kuja hapo pia, come say hi, come we have a drink, nitakununulia soda. Soda si ni 200 pekee. Nitakununulia, I promise.
So soda kwenyu ni 200 na kwetu ni 20.
So you can imagine we only deal with the cream de la creams. Hatuwezi leta Mungai Eve. Just kidding though, but seriously, hivyo ndivyo iko. So mimi I will sort you out. That's what I meant.
Okay, asante sana kwa muda wako Mamilo, na asante kwa kupiga story na mimi. Ni kitu ambacho nimefurahi sana na nimehisi kuwa mzuri na nimejihisi mtamu sana.
Oh, asante. I'm so humbled to be here. You guys are doing an amazing, amazing job. Thank you for the sacrifice. Keep on doing you. Definitely 100K this year. Hakuna mtu atakuwa less than 100 as long as you're working hard.
Thank you, thank you, thank you.
Anytime, my darling.
I really appreciate for sure.
Anytime.
Haya, asante sana.
Aya.
Haya. Hebu fanya hivi, usiende kwanza.
Hello.